Mimi nilikuwa nasema kama ni mkono wa mtu ulipitia, naomba tu imrudie yeye na kizazi chake na ashindwe. Juu si poa kufanyia mtoto wa mwenyewe hivyo, na kama ni Mungu alikuwa amepanga, hatuwezi mquestion. Juu kama ni Mungu tumemuuliza maswali mengi sana, ni majibu tu hatuwezi jibiwa. Nilirudi Nairobi, BEUREEN akakaza, nilikuwa nampigia simu, kuna tu rafiki alienda wapi sana appetite, akasema hapana, nitakuja. Hata nikisimama hapa kama nitapata rafiki ataziba hiyo gap BEUREEN ameacha kwa maisha yangu. Nitaongea kuanzia Disemba nikiwa na yeye. Ilikuwa Disemba date 5.
Mungu akutie nguvu. BEUREEN nilikuwa hata nikiwa Nairobi, BEUREEN atakuja kunitembelea mahali nilipo, na tukifika
Nilikuwa na yeye.
Nilikuwa na yeye mwisho tarehe 1, tulikuwa na Musa, tulikuwa tumeenda Ima Breeze.
namwambia shughuli sami sami.
Bibi akanipigia karibu, alikuwa anakula. Sikuwa najua kwamba ni chakula cha mwisho Bibi alikuwa ananialika, nikakataa.
Madhabahu matakatifu ambayo imekalia ibada ya BEUREEN. Bwana Yesu asifiwe. Wageni ambao wametoka sehemu za mbali kwa kuja kutusaidia mzigo wa BEUREEN. Bwana Yesu asifiwe. Bendera ya BEUREEN, bendera ya BEUREEN. Tafadhali mfurahi. BEUREEN alikuwa anapenda kucheka. Mimi nimelelewa na BEUREEN nyumbani, tumekuwa na BEUREEN. Mimi BEUREEN sijakuwa mama wa BEUREEN, nimekuwa sister wa BEUREEN. Mpaka ilikuwa inafika wakati sister yangu ananiuliza, walinyi na mwana BEUREEN ambao alomkhana wa BEUREEN. Juu nikitoka BEUREEN akiwa ameniefa kidogo, ameenda huko juu, mimi nitatembea polepole nienda nimlete turudi nyumbani. BEUREEN tumekuwa naye kuanzia utotoni. BEUREEN alikuwa anajua akikosea babu alikuwa anapenda kumwimbia papa lekhango khusinyikha lekhe khwimbire chebukube isoko ya namagendo vindu byasila khusoko ya chebukube, anamwambia papa bukha khushine lekha khusinyikha khandi olasya imanga ta nokhubula obukhandi khurerere shida. Juu alikuwa anajua babu anapenda amfurahishe na hiyo wimbo ili babu asiende kutusema. Juu Selfa alikuwa sister yangu. Sasa Selfa alikuwa sister yangu, lakini tukiwa na BEUREEN Selfa alikuwa mama yangu, kwa sababu nikiwa na makosa mimi na BEUREEN utapata baba ametoka ameenda kutushtaki. Sasa ilikuwa inabidi tukuje mapema tupembeleze baba. Tumegrow na BEUREEN. BEUREEN alikuwa anasoma Etenje, mimi nilikuwa nasoma Ikonje. Mimi nikatolewa nikapelekwa Lukala, BEUREEN akaenda Shianza. BEUREEN alimaliza shule yangu Shianza, ikabidi nabadilisha shule anakuja Lukala. Alikuwa anapita kwa watu.
Tu majina. Kwa hivyo utasema.
Alikuwa county president kama Club officer brother kulala kubona asanteni.
Amen. Kwa hivyo yule atawakilisha upande huu mwingine ndio nakabidhi. Wengine watasema tu majina.
Kanisa na wageni wote na wasalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Sendemera mwana Francis Abuko Mugyage Purity. So Purity ndamanya khulakali asoma ikhonye. Ndareba Purity, switsakho maungu ta, abana bandi bakhukore maungu na abana benu switsakho tawe iwara muyabona. Biru yambora nileta khulise kabure naye Disemba. Biru yambora nesherea sasa Biru uswitsakho ingo ta. Biru yambora nileta na sana. Asante.
Kanisa, wageni wote kutoka sehemu mbalimbali na majirani. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina Pius Sabuko, nikiwa mtoto wake wa mwisho. Binti Tangu alikuwa anakuja hapa. Mimi nilijuana naye 2014.
Kanisa kwaya.
Nimetembea naye
Ambia Fiona, nitakupigia simu. Licha mama ni mkali, tutarudi na wewe nyumbani uningoje. Purity, nitakuwa na ngoja nani kwa njia? Purity, nilikupenda. Purity, mahali umelala, mimi nakuombea tu safari njema. The last word Purity tell me ni Fiona, weenda shule. Hiyo siku tulikuwa tumetoka OC, tulikuwa tumempeleka OC madhe ya kukua, tukaenda naye tukarudi, kukakaa kidogo 2 weeks hivi, nikatoka nikaenda shule huko pale nasoma. Purity akaniambia we safiri salama, tutakuombea na pia uzidi kuniombea. Tunateseka na magonjwa na hii si kawaida. Ninasema tu Purity apumzike salama.
Aya, Bwana Yesu asifiwe. Ningeliomba tulikuwa tumeelewana, really sisters ndio wanazungumza watatu. Tuko na program mrefu ambayo tuko nayo. Tafadhali. Kwa hivyo sisters hao kama wamemaliza watatu, tupe vijana wao pia. So naona bado wako ni wengi. Kwa hivyo tunakaribisha vijana. Sema, karibu.
Ndebula ta enyo bemere kando kando ndenya bamanyire mfyere Purity, lakini khandi ndenya khurakho clarification.
Mmoja ndiye ana
Abandu basunga mbu indarere Purity niko be Purity nafwitsa 3 hours before akwe yarumira imessage nabola nyanya ero nera lyanje lubananga ingo kari Nyasaye anyala okhumbakho sa muda mutiti yambakho sa omwana enyala okhurakha newulira bulayi bwa makana. Lano newulira kandako ndeka Purity mwene yambolera ewulira bululu kata majibu kene yaruma enyo bema kando kando musunga kawuyawuyanga ekhefa khururesa eshindu enyo musunga Nyasaye akhuwesese emioyo. Nengalukha khumama wanje mama Seli enyasa okhuwesya omwoyo sholabola mbula Purity atsire efwe khuwumawo ta. Nyasaye akhola eshindu ni sababu omulyango mulala lukwikukha undi ni sababu yefwe okhwikurira omulyango kwefu mumaisha kawo. Nyasaye akhuwesesa amani nende likanisa. Purity ewe utsire obere omusa khandi obere omukhana wefu. Nyasaye amete okhumeta amani. Tutamiss hiyo smile yako. Kwa marafiki zako wote, kwa ajili yao rest in peace. Asanteni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jena.
Asanteni, niko natumaini hawa wangali
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nikisimama hapa naitwa Fiona Olayo. Mimi ni second born.
familia Tiriki.
Karibu.
Makanisa yote ambayo yamekusanyika hapa, nimesikia ni makanisa tatu, viongozi wa makanisa, waombolezaji wote, na wasalimu nyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikitika sana na kifo cha huyu shemeji yangu ambaye hatukuwa tumewahi onana, nimemwona tu kwa picha, na sasa ndio tukaambiwa kwamba amefariki. Ni huzuni sana. Kile tunaomba tu ni maombi kwa hii mji na familia. Kwa majina naitwa Millis Adembesa kutoka Kaimosi.
Kanisa, pastors, familia na washiriki wote na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hai ambie Bwana Yesu asifiwe. Si kawaida ama si wewe si mwema kwa yule ambaye amelala.
Asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa wakati huu na mipango ya Mungu hatuwezi ikosoa. Sisi tumetoka Kaimosi, hata sisi tumekuwa na matanga, hatujamaliza wiki moja, hii pia ikatokea.